Fahamu kuhusu mti wa mkuyu, mti wa utajiri na maajabu yake. Makala hii imeandaliwa na Mama Kavumo. Ukihitaji kupata huduma mbalimbali kutoka kwa Mama Kavumo, mpigie simu namba 0712 94 44 34. Hivi ulishawahi kujiuliza kwamba mti wa mkuyu ni mti mojawapo wenye utajiri na maajabu yake? Ukifanikiwa kuliona ua la mti huu na kulichuma na kulimiliki, dhiki ndogo ndogo zitakuendea mbali, kwani mkuyu unaingia kwenye miti inayomilikiwa na majini wenye heri. Sifa za mti huu: kwanza, huvuta maji. Panapo mti huu huwa hakuna shida ya maji. Hata ukichimba shimo pembezoni mwa mti huu, basi unaweza ukageuza kuwa kisima. Kufahamu utaratibu na namna kuligundua hilo, mcheki Mama Kavumo. Mti huu una maajabu kuanzia majani, magome yake na mizizi. Sasa fuatana nami mwanzo mpaka mwisho wa makala hii iliyoandaliwa na Mama Kavumo. La kwanza, hedhi isiyokatika. Wanawake na mabinti wote, embu ketini misikie hii. Na hapa Mama Kavumo atakusaidia vyema sana. Kama umepigwa na kitu kizito kutoka kwa wachawi, yani una bleed mfululizo, yani ule mzunguko wako wa hedhi haukati, basi tafuta magome ya mti mkuyu kisha chemsha, tumia kwa kunywa kwa siku 7 na utaona mabadiliko na mzunguko wako wa hedhi utarudi kama kawaida. Chukua majani ya mkuyu, chemsha, kunywa wewe mzazi, na utamwogesha pia mtoto kwa siku 3, asubuhi na jioni. Wakati unaendelea kunywa, endelea kumpa mtoto nyonyo. Hii inasaidia hata wale wasiotoa maziwa au maziwa machache. Tumia, itakuongezea maziwa ya kutosha. Pia kama una jini anayemtishia mtoto, tumia kujifusha mzazi, itakusaidia zaidi. Inawezekana ukajiuliza mti huu uko vipi, ama jani lake ama magome, basi Mama Kavumo atakueleza kwa undani zaidi. Jambo jingine, lakini pia majani ya mkuyu unaweza kuyachemsha kiasi cha kiganja chako kwenye maji, ukakipima hivyo kwenye maji lita 1, iachie ibaki nusu lita, kisha chukua majani ya mzizi wa mkunde pori, chemsha pamoja na mfuleta, kisha utachanganya vyote vikiwa vuguvugu. Matumizi haya utakunywa kwa siku 3, lakini kikubwa zingatia, hazichemshwi pamoja. Ndio maana sisitiza, ukiwasiliana Mama Kavumo basi atakupa maelekezo zaidi. Kwa tatizo la mirija kuziba, chukua unga wa mzizi wa mkuyu, tumia katika maji ya uvuguvugu kijiko kimoja cha mkuyu mara 3 kwa siku kwa muda wiki moja tu. Usisahau kuruka hata siku moja. Unaweza andaa mwenyewe au ukanunua maduka ya dawa ya asili. Lakini pia unaambiwa kwamba mti wa mkuyu, majani ya mti wa mkuyu hutumika kutengeneza dawa nyingine za kienyeji kwa ajili ya magonjwa mbalimbali kama vile kuondoa maumivu katika mwili, kupunguza uvimbe na kuimarisha afya ya ngozi yako. Magome ya mti huu hutumiwa kama tiba za asili za magonjwa ya ngozi, majeraha, pia kuimarisha kinga ya mwili. Yaani kama umepata jeraha, basi ukitumia magome ya mti huu wa mkuyu, hakika kidonda chako hakitochukua muda mrefu, kitakuwa kimekauka. Lakini yote haya kuufahamu mti huu na matumizi yake kwa undani zaidi, mcheki sasa hivi Mama Mvumo. Katika baadhi ya jamii za Kiafrika, mkuyu unaaminika kuwa mti wenye nguvu za kiroho pia. Watu wanaamini kuwa mizimu ya mababu au viumbe vya kiroho wanaishi kwenye miti hii, na hivyo mti wa mkuyu unaheshimika kama sehemu pia au kutoa sadaka. Mti huu wa mkuyu hutumiwa kwa ibada maalum za kiroho, yaani dua na sherehe za kitamaduni. Kwa mfano, watu huenda chini ya mkuyu kutoa matoleo au kufanya matambiko ili kuomba ulinzi, baraka au msaada kwa mababu zao. Lakini unaambiwa mkuyu ni ishara ya uzazi na uhai. Katika baadhi ya tamaduni, wanawake ambao wanapata changamoto kupata watoto huomba baraka za uzazi kutoka kwa mti wa mkuyu. Mti huu huaminika kuwa na nguvu za kuongeza uzazi na kuleta ustawi wa familia. Katika tamaduni zingine, kupanda mkuyu karibu na nyumba mpya au kijiji kipya ni alama ya kuanzisha maisha mapya au kijiji chenye ustawi wa maendeleo. Mti huu huchukuliwa kama alama na baraka na matumaini kwa kizazi kijacho. Sasa nikwambie tu kwamba ukitaka yote haya yaende sawa vile ambavyo vinazungumzwa hapa, kwa sababu makala hii imeandaliwa na Mama Kavumo, ili kupata utaratibu na kufahamu mti wa mkuyu na faida zake nyingi kama nazoendelea kukueleza, mpigie simu namba 0712 94 44 34. Mama Kavumo atakupa mwongozo mzuri zaidi. Lakini acha nikuachie na hii.
Katika baadhi ya jamii, mti wa mkuyu ni sehemu ambapo kesi na migogoro ya kijamii hushughulikiwa pia. Wazee wa jadi au viongozi wa kijiji hukutana chini ya mti huo kuamua kesi na kutoa haki. Unakuwa ni alama ya utulivu, haki na maelewano katika jamii. Kwa mfano, wakati wa migogoro au vita vya ndani, watu wanaweza kukutana chini ya mkuyu ili kufanya makubaliano ya amani au kusuluhisha tofauti zao. Lakini nikwambie kwamba mkuyu pia unaaminiwa kuwa na uwezo wa kuunganisha wanadamu na mazingira yao. Kwa kuwa mti huu ni mkubwa na una maisha marefu, jamii nyingi huona kuwa uko kati ya dunia ya kiroho na dunia ya kimwili, ukiwaunganisha watu wa asili hiyo. Nikwambie tu kwamba mti huu wa mkuyu umebeba maana kubwa katika tamaduni nyingi, hususan tamaduni hizi za Kiafrika, na unaendelea kuheshimiwa kwa uwezo wake wa kuleta umoja, amani na uhusiano wa kiroho ndani ya jamii. Makala haya yameandaliwa na Mama Kavumo. Kwa huduma nyinginezo nyingi zaidi za kimatibabu kutoka kwa Mama Kavumo, basi nikusihi kumpigia simu sasa kupitia 0712 94 44 34. Mama Kavumo yupo kwa ajili yenu nyote mnaosumbuliwa na shida mbalimbali, na yeye atawasaidia kupitia mambo ya kiasili na ni mtaalam aliyobobea kwelikweli.